Wataalamu wote wa wilaya ya Tanganyika tusogee.
Naam, karibu katika maonyesho ya wakulima Nane Nane hapa katika viwanja vya John Mwakangale. Leo tupo katika mabanda haya ya mkoa wa Katavi tukiangazia namna fursa za uwekezaji pamoja na biashara mbalimbali zinazofanyika katika mkoa huu wa Katavi. Tunaye mkuu wa mkoa wa Katavi Mama Mrindoko, yeye atueleze kwanza mkoa huu ukoje, kilomita za mraba zikoje, lakini una fursa zipi?
Mkoa wetu wa Katavi ni mkoa wenye neema nyingi, ni mkoa wenye fursa nyingi, lakini hizi zote zisingewezekana endapo Mheshimiwa Rais asingefanya jitihada kubwa ya kuhakikisha kwamba tunapata mafanikio na tunapata viwezeshi mbalimbali vya kufanya neema hiyo ya mkoa wa Katavi iweze kuwanufaisha wananchi wa Katavi na wananchi wengine nje ya Katavi. Salamu nyingi sana zimfikie Mheshimiwa Rais na dua nyingi sana za baraka kwa niaba ya wananchi wote wa mkoa wa Katavi zimfikie Mheshimiwa Rais. Naomba mpige makofi kama mnakubaliana na mimi. Lakini zaidi nizungumzie swala la hizo neema za mkoa wa Katavi, fursa zilizopo katika mkoa wetu wa Katavi. Kwanza, mkoa wetu umeanzishwa mwaka 2012 ukiwa ni mkoa uliogawanyika kutoka mkoa wa Rukwa. Tuna wilaya tatu, halmashauri tano ambazo zinaendelea kufanya kazi. Mkoa wa Katavi una neema nyingi, na hapa ni wakaribishe sana wananchi wote wa Tanzania na nje ya Tanzania kuja katika mkoa wa Katavi kwa ajili ya kufanya uwekezaji. Tunazo fursa mbalimbali. Tukianza na fursa mama, fursa ya kilimo ambayo pia ni shughuli namba moja ya kiuchumi katika mkoa wetu wa Katavi. Kwenye mkoa wa Katavi tunazalisha mazao ya aina mbalimbali: mahindi, mpunga, alizeti, pamba, tumbaku, maharage, karanga, ufuta, korosho, kahawa na kadhalika. Mazao haya yote yanahitaji uchakataji na mazao haya yote ndio yanachangia katika kuhakikisha kwamba nyanda za juu kusini na mikoa yake saba inaendelea kuwa ghala la chakula kwenye mkoa wetu wa Katavi. Pamoja na hayo, tumekuwa tukizalisha kwa ziada na kwa maana hiyo kuhitaji kufanya maendeleo zaidi kutokana na mazao hayo yanayolimwa ndani ya mkoa wetu. Tunashukuru wawekezaji ambao tayari wameshawekeza kwenye mkoa, kwa maana viwanda vilivyopo vya uchakataji wa mazao mbalimbali, mazao ya chakula pamoja na mazao ya biashara kama vile kiwanda cha pamba cha NGS ambacho kipo katika halmashauri ya Tanganyika. Kilimo kwa maana ya uchakataji wa mazao haya na utafutaji wa masoko ya mazao haya ambao pia mkoa wetu uko kimkakati. Masoko yanapatikana kwa urahisi. Masoko yapo kama vile nchi ya Kongo, nchi ya Burundi, lakini Rwanda, Uganda, Kenya. Ni watu au tuseme ni mataifa ambayo bidhaa za kilimo wanazipata pia kutokea katika mkoa wetu wa Katavi. Lakini tunao uwezo wa kupokea wanunuzi zaidi, wawekezaji zaidi, kwa sababu bado tuna akiba ya kutosha ya mazao tunayozalisha kila mwaka zaidi ya tani 850 zinakuwa ni za ziada kila mwaka kwa wastani. Kwa hiyo wakaribie sana wawekezaji katika sekta ya kilimo. Neema namba mbili na fursa namba mbili ni fursa ya uwekezaji kwenye ufugaji. Tuna ufugaji wa wanyama kama vile ng'ombe, mbuzi, tuna ufugaji wa ndege kama vile kuku, lakini tuna ufugaji pia wa nyuki kwenye sekta ya mazingira na misitu. Kwenye mifugo tunalo soko katika nchi ya Kongo kupeleka mifugo ghafi pamoja na nyama iliyochakatwa pamoja na mazao mengine yaliyochakatwa na kuhifadhiwa kama vile pia maziwa. Tunashukuru kwa mwekezaji ambaye tayari ameanzisha kiwanda cha maziwa cha saizi ya kati ambacho kinasaidia kuchakata maziwa yanayopatikana katika mkoa wetu. Lakini bado tuna ng'ombe zaidi ya milioni moja na point ambao wote hao na kila mwaka inaongezeka. Tunahitaji viwanda zaidi vya maziwa kwa maana ya uchakataji, ufungashaji.
Tunahitaji viwanda vya kuchakata nyama ya ng'ombe, mbuzi, kondoo pamoja na wanyama wengine wanaoruhusiwa. Tunahitaji viwanda kwa ajili ya uchakataji wa mazao yanayotokana na uvuvi kama vile samaki, dagaa na mazao mengine kupitia ziwa Tanganyika pamoja na ziwa Rukwa na mito mikubwa tulionayo kama vile Malagarasi pamoja na mto Ugala ambayo huko pia tunafanya uvuvi. Kwa hiyo tunawakaribisha sana kwenye sekta hii ya uwekezaji kwenye mifugo pamoja na uvuvi. Lakini kama nilivyotangulia kueleza, tunao fursa nyingine pia. Ni fursa ya ufugaji kwenye misitu, kwa maana ufugaji wa nyuki na mazao yake. Utaona kabisa kwamba mkoa wetu kwa maana ya halmashauri zote tano tunayo misitu, lakini tunayo misitu pia ya serikali kuu, misitu ya vijiji ambayo baadhi ya misitu hiyo tunaitumia kwa ajili ya ufugaji wa nyuki na uchakataji wa mazao yake. Kwa hiyo mkoa mzima na halmashauri zake uzalishaji wa mazao ya nyuki unafanyika, na ninawashukuru sana wale ambao tayari wamewekeza katika sekta hiyo. Lakini bado tuna fursa pana sana katika ufugaji wa nyuki. Kuna misitu ambayo bado hatujaigusa kabisa kwa maana ya ufugaji wa nyuki, na ina uwezekano mzuri kabisa kuweza kufuga nyuki na kupata mazao yake. Kwa hiyo niwakaribishe sana pia kwenye fursa hii ya uwekezaji wa misituni kwa maana ya ufugaji wa nyuki na uchakataji wa mazao mbalimbali ya nyuki kama vile asali, nta, maziwa pamoja na sumu ya nyuki ambayo sasa elimu inaendelea kutupatia kwamba vyote hivyo vina manufaa makubwa kwa maisha ya binadamu, lakini pia na uchakataji katika viwanda mbalimbali. Tunao pia fursa kubwa ya uwekezaji katika eneo la misitu. Mkoa wa Katavi, zaidi ya 50% ya eneo la mkoa limefunikwa na misitu ya asili ambayo ni miongoni mwa mikoa michache ambayo ina misitu ya asili kwa kiasi kama hicho, na tumeendelea kufanya jitihada ya kuitunza. Na kwa maana hiyo niwakaribishe kwa ajili ya uwekezaji, kwanza kabisa kwenye uwekezaji kwenye biashara ya carbon trade ambayo tunaendelea nayo katika halmashauri ya Tanganyika, na fursa bado zipo, tuna misitu mingi. Niwakaribishe sana mataasisi mbalimbali, mashirika ambao ni wafanyabiashara katika carbon. Karibuni sana Katavi kwa ajili ya kuja kuwekeza. Bado tuna misitu mingi na tumeshaainisha zaidi ya misitu 50 ambayo 30, zaidi ya misitu 30 mipya ambayo tunahitaji wawekezaji wa kuja kufanya nao biashara. Kwa hiyo niwakaribishe sana, pamoja na mazao ya nyuki, pamoja na mazao pia haya yanayotokana na carbon, lakini pia yako mazao mengine ya maliasili kama vile biashara zinazohusiana na magogo, mbao na kadhalika, na kwa utaratibu wa kisheria na kikanuni uliowekwa. Tuna fursa pia katika eneo hilo. Tuna fursa pia uwekezaji wa viwanda mbalimbali. Viwanda vya uchakataji wa vifaa mbalimbali vya ujenzi kama vile bati, saruji kwa maana ya simenti, nondo na vifaa vingine vya ujenzi. Kwa sababu tuna wawekezaji wachache ambao wameshawekeza kwa kiasi cha kati kuhusu masuala ya uchakataji wa mawe kupata kokoto ni wachache, na wote tunafahamu serikali inapoleta fedha kwenye mkoa wetu huwa wawekezaji wale wanazidiwa kwa sababu oda zinakuwa nyingi na wanakuwa mzigo umewaishia na wanashindwa kututosheleza hata ndani ya mkoa. Tunahitaji wawekezaji zaidi. Tuna milima mingi kule ina fursa kuweza kufanya biashara ya vifaa vya ujenzi, mchanga, kokoto na kadhalika, lakini na viwanda, kwa maana viwanda vya kutengeneza saruji, nondo, bati, misumari na kadhalika. Niwakaribishe sana kwenye eneo hilo, lakini pia tuna fursa ya kuwekeza katika viwanda mbalimbali, vinywaji baridi kwa mfano. Hatuna kiwanda cha maji, tuna kiwanda cha soda, tuna kiwanda cha bia, tuna kiwanda cha vinywaji hivyo baridi na moto. Lakini fursa zote zipo na nitazieleza huku mbele. Kwa hiyo niwakaribishe pia kwenye sekta hiyo ya uwekezaji katika ujenzi wa viwanda mbalimbali vya kutengeneza bidhaa mbalimbali. Lakini tuna fursa nyingine pia, fursa ya utalii. Tunayo mbuga yetu nzuri kabisa maalum kabisa ya Katavi National Park.
ambayo hivi karibuni imetimiza zaidi ya miaka 50 ya umri. Mbuga hii ni nzuri na ina wanyama wa pekee, tembo, lakini pia kuna viboko wanaopatikana katika makundi makubwa na kwa urahisi zaidi. Tuna makundi ya simba yanayoonekana kwa urahisi zaidi na ni simba wakubwa zaidi kuliko simba wengine katika mbuga za wanyama nyingine. Lakini tunao twiga wengi wanaopatikana na tuna alama yetu ya twiga mweupe ambayo pia inapatikana katika mbuga yetu ya Katavi, Katavi National Park. Kwenye eneo hili tuna fursa kadhaa. Fursa ya maeneo kwa ajili ya mapokezi ya watalii, maeneo kwa ajili ya chakula na malazi kwa ajili ya watalii, lakini pia swala la usafiri na usafirishaji wa watalii kutoka maeneo mbalimbali duniani kwenda katika mbuga yetu ya Katavi National Park. Lakini pamoja na hayo, biashara ya utalii kwa ujumla wake bado haijachangamkiwa vizuri kwa sasa ndani ya mkoa wetu. Kwa hiyo tunawakaribisha sana wale wote ambao wanafanya uwekezaji kwenye mnyororo mzima wa sekta hii ya utalii. Kila mahali kuna fursa, ikiwa ni pamoja pia na uuzaji wa bidhaa mbalimbali za kiutamaduni zinazotengenezwa au zinazopatikana ndani ya mkoa wetu wa Katavi. Lakini tuna vivutio vingine kama vile misitu, ipo katika hewa ukaa, iko katika nyuki na iko pia katika swala la utalii wa misitu ya asili, ambayo pia ndani yake kuna mito mizuri inayotiririka na mito hii mingine ina maporomoko mazuri kwa ajili ya kuitazama na kuitembelea kupitia sekta hii ya utalii. Kwa hiyo tuna fursa hizo. Lakini pia tusisahau
Lakini kwa nini watu waje kuwekeza mkoa huu wa Katavi?
kwamba kwa nini uwekeze katika mkoa wa Katavi. Jambo la kwanza, mkoa wa Katavi ni mkoa unaopakana na nchi jirani ambazo zina uhitaji mkubwa wa hizi bidhaa tunazozisema kwenye uwekezaji. Tunapakana na nchi ya Kongo DRC, lakini pia tunapakana kupitia ziwa Tanganyika, sio mpaka wa moja kwa moja, lakini tuna share lile ziwa Tanganyika na nchi ya Zambia pamoja na nchi ya Burundi, na kwa maana hiyo, kwa namna moja ama nyingine, pia kupitia ziwa Tanganyika tunapakana na nchi hizo indirect, na kwa maana hiyo ni masoko mazuri ya bidhaa mbalimbali zinazozalishwa kutoka katika mkoa wa Katavi. Lakini kubwa zaidi, tuna bandari ambayo imeshajengwa ya Karema na imeshakamilika na tayari imeanza kufanya kazi, na sasa kuna ujenzi wa meli takriban 4 ambazo zitaweza kusafirisha abiria pamoja na mizigo kuelekea nchi mbalimbali, pamoja pia na mikoa mbalimbali katika ziwa letu, Ziwa Tanganyika. Na kwa maana hiyo fursa hii ya uwepo wa bandari ni moja kati ya kichocheo au kiwezeshi muhimu sana katika kufanya biashara. Na kwa hiyo ni moja kati ya jambo zuri linalotupa location nzuri na fursa ya kuweza kufanya uwekezaji. Lakini pia katika hili tuna swala la usafiri na usafirishaji ambao tayari kupitia serikali ya awamu ya sita tumeweza kupata mafanikio makubwa ya ujenzi wa barabara kuu. Tuna barabara ya Mpanda Tabora ya lami ambayo imesaidia sana kufungua mkoa na bado itasaidia zaidi kufungua mkoa kuelekea mikoa mbalimbali pamoja na nchi mbalimbali. Barabara imekamilika, lakini tuna ujenzi wa barabara ya Kibaoni Sitalike kuelekea mkoa wa Rukwa. Tuna ujenzi wa barabara ya kutoka Vikonge kuelekea Mishamo mpaka Uvinza Kigoma, kwa maana kuunganishwa na mkoa wa Kigoma. Kwa maana hiyo, kwa upande wa barabara kuu hizo tatu, mbili ziko na wakandarasi wanaendelea ili kuunganisha vipande vidogo vilivyobaki, lakini moja ya Mpanda Tabora imekamilika, inatumika na inaendelea kufungua mkoa. Kwa hiyo swala la usafirishaji wa malighafi, usafirishaji wa watu, usafirishaji wa bidhaa si tatizo, limewezeshwa kwa kiasi kikubwa katika serikali hii ya awamu ya sita. Kwa kuunganisha na bandari, tayari kuna wakandarasi wawili ambao wanaunganisha barabara ya lami kutokea Mpanda kuelekea Karema. Wakandarasi tayari wapo na wameanza kazi kwa kujenga barabara ile kwa kiwango cha lami kuelekea bandari ya Karema, na tunatarajia ndani ya mwaka mmoja na nusu mpaka miwili ijayo barabara ya lami itakuwa imekamilika, na kwa maana hiyo bandari ya Karema itakuwa imeunganishwa na nchi mbalimbali duniani kupitia barabara hiyo mpaka Mpanda, Mpanda Tabora, Tabora Dodoma, Dodoma Dar es Salaam na maeneo mengine ambako Bidhaa hizo zinaweza zikasafirishwa. Lakini pia zile zinazoelekea nchi nilizozitaja, Kongo, Zambia, pamoja na Burundi. Pia sasa barabara inaimarishwa zaidi kuhakikisha kwamba swala la usafiri na usafirishaji nalo linafanyika katika hali nzuri. Lakini katika haya mambo mengine niliyoyazungumza ya fursa za uwekezaji, swala la nishati ni swala muhimu, kwa maana upatikanaji wa nishati ya umeme. Huwezi kuwa na kiwanda bila nishati. Huwezi kusema unachakata bila kuwa na nishati ya aina fulani. Mkoa wetu sasa ninapozungumza tumeingia kwenye gridi ya taifa tangu mwishoni mwa mwezi Mei mwaka 2025, yani juzi tu. Na kwa maana hiyo tunavyosimama kutangaza fursa hizi za uwekezaji kwenye mkoa wetu, tunajivunia sana kwamba hatuna kikwazo cha swala la upatikanaji wa nishati kwa ajili ya viwanda hivi na kwa ajili ya uwekezaji huo. Tuna umeme wa gridi ya taifa umeshaanza kufanya kazi kama nilivyotangulia kueleza mwezi Mei mwaka 2025. Kwa hiyo niwakaribishe sana kwamba kiwezeshi hicho muhimu sana kwa uwekezaji sasa kiko tayari, hakuna kikwazo cha aina yoyote. Niwakaribishe sana wawekezaji wa ndani na wa nje kwa ajili ya kuja kuwekeza. Swala la upatikanaji wa maji kama kiwezeshi kingine, mkoa umepiga hatua kubwa. Tumetoka kwenye asilimia chini ya 60 ya upatikanaji wa maji, lakini katika kipindi hiki cha miaka 5 ya serikali ya awamu ya sita tumefika asilimia 73.3 ya upatikanaji wa maji vijijini na asilimia takriban 68 upatikanaji wa maji mjini. Lakini tuna miradi mikubwa ambayo inaendelea, mradi mkubwa wa miji 28, lakini tunayo miradi mingine takriban 23 ambayo hiyo yote tunatarajia by mwezi Disemba mwaka 2025 itakamilika na itawezesha asilimia ya maji vijijini kufikia zaidi ya 85 na asilimia ya maji mjini kuweza kufikia asilimia zaidi ya 100 ya upatikanaji wake. Kwa hiyo swala la maji tena si kikwazo wala si tatizo, maji yanapatikana maeneo mbalimbali. Lakini swala la uwekezaji, unaweza ukasema sasa ardhi inapatikana wapi? Kwa sababu huwezi kuwekeza hewani, si ndio? Unawekeza kwenye ardhi kwa chochote unachotaka kufanya. Ardhi ya uwekezaji tunayo, yako maeneo ambayo tayari yameshapimwa, yameshaainishwa, yametengwa kwa ajili ya uwekezaji. Lakini mkakati tulionao ambao pia nimetoka kuagiza sasa hivi muda si mrefu kwenye mkutano wa majumuisho wa hapa wa mkoa huu wa Katavi ni maelekezo mahususi ya Mheshimiwa Rais ambayo nimewafikisha kwa wakurugenzi na wakuu wa wilaya kuhakikisha kwamba tunaongeza maeneo zaidi ya uwekezaji. Kwa hiyo maeneo ya uwekezaji yapo na tunaendelea kuyatenga mengine yapatikane kwa urahisi zaidi ili wawekezaji hao tunaowakaribisha basi watakapofika wakute tayari tuna maeneo ya uwekezaji kwa jinsi watakapokuwa wanahitaji. Hata sasa tunao maeneo pale Nsimbo, manispaa ya Mpanda, lakini pamoja na Tanganyika ambayo tayari yapo na yanasubiri wawekezaji. Na haya maeneo yote ni maeneo mazuri, maeneo ya kimkakati ambako viwezeshi mbalimbali vimeweza kufika kule kwa ajili ya uwezeshaji wa masuala ya kuwekeza. Kikubwa kingine ni kwamba nguvu kazi pia tunayo. Mkoa wetu una idadi ya watu inayoongezeka kwa asilimia zaidi ya 100. Kwa mfano ukichukulia sensa ya mwaka 2012 kuja sensa ya mwaka 2022 unakuta kwamba tumeongezeka kwa asilimia zaidi ya 100. Tulikuwa takriban 564,000 hivi na sasa tumefika kwa maana sensa ya mwaka 2000.
Hapa tunazungumza na wakuu wa wilaya, wilaya ya Tanganyika pamoja na wilaya ya Mpanda. Wao wana nini katika halmashauri hizi zao? Nini ambacho wanaweza kutueleza kuhusiana na uwekezaji katika sekta mbalimbali katika halmashauri hizo?
Wilaya yetu ya Mpanda ndiyo iliyokaa kimkakati kubeba kila aina ya uwekezaji, viwanda kwa maana ya kuchakata mazao yanayotokana na mifugo, yanayotokana na uvuvi kwa maana ya samaki, lakini pia na yanayotokana na wanyama. Wilaya yetu ndo sehemu pekee ambako wawekezaji watapata urahisi wa namna ya kusafirisha kwa sababu ndiyo makao makuu ya mkoa. Makao makuu ya mkoa pale ndiko unakopatikana pia uwanja wa ndege ambako ni rahisi kwa ajili ya kusafirisha bidhaa kwa wale watakaohitaji kusafirisha kwa kutumia usafiri huo, lakini pia hata barabara, wilaya yetu inaunganisha barabara ya Kwenda wilaya nyingine, lakini pia na kwenda nje ya mkoa wa Katavi. Sisi wilaya ya Mpanda tunamshukuru sana Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa namna ambavyo ameendelea kuweka mazingira wezeshi na hata kuwezesha wananchi, wajasiriamali na wafanyabiashara kuendelea kuwekeza katika wilaya yetu ya Mpanda. Na hapa ninaposema sasa hivi wapo wajasiriamali ambao wameweza kutumia fursa ya uwekezaji kwa maana ya mazingira wezeshi katika mnyororo mzima wa kilimo, mifugo pamoja na uvuvi, pamoja na sekta nyingine pia ambazo ni fursa zilizopo katika wilaya yetu ya Mpanda.
Kuna bandari ya kisasa inatengenezwa, na hili lango linatoa fursa kwa wananchi wote walioko ndani ya wilaya ya Tanganyika kufanya shughuli za kibiashara katika mazao yanayotokana na kilimo, mifugo pamoja na uvuvi, lakini pia na shughuli zingine zote ambazo zinaunganishwa katika mnyororo wetu wa thamani katika mazao yote ya sekta ya kilimo, mifugo pamoja na uvuvi. Na Tanganyika ndipo pale ilipo asali iliyo bora kuliko asali zote duniani kwa sababu ya misitu iliyoko pale, misitu ambayo tumesikia na tumeona halmashauri mbalimbali takriban 60 zikifika ndani ya Tanganyika kujifunza masuala ya biashara ya kaboni. Misitu hiyo ndio misitu ambayo inatoa asali iliyo bora. Na wakati fulani wengine wamekuwa tu ni wabunifu, wanapata asali ya Tanganyika halafu wanaweka nembo katika maeneo hayo. Sasa leo kwenye maonyesho haya tunao wajasiriamali ambao hiyo asali wanayo hapa kwenye banda la Tanganyika, lakini pia fursa hizo zimewasaidia kuinua vipato na uchumi katika ngazi ya familia, ngazi ya kaya, ngazi ya kitongoji, kijiji mpaka na ndani ya halmashauri. Na tunatoa wito kwa Watanzania wanapotumia fursa ya maonyesho haya na katika viwanja vya John Mwakangale wasikose kufika banda la Tanganyika ambapo kuna kila kitu ambacho wataalamu wetu wamejipanga vizuri. Masuala ya lishe, chakula cha aina zote kipo Tanganyika, na wataelekeza namna ambavyo tunapaswa kula katika maisha ya kila siku. Lakini masuala ya samaki bora, kuhe, samaki mwenye heshima kubwa katika ukanda wa Ziwa Tanganyika yupo Tanganyika, na kwa sababu Mheshimiwa Rais amewezesha wavuvi katika kiwango kikubwa kuwapa boti na kuweka miundombinu na usalama katika kando kando ya Ziwa Tanganyika, inapelekea samaki wawepo wa kutosha. Na wale dagaa, unaweza ukaita dagaa wa Kigoma, lakini dagaa ambao anatoka Ziwa Tanganyika liliko ndani ya wilaya ya Tanganyika. Nisingependa kuchukua muda mrefu sana, lakini uhakika ni kwamba shughuli zote za kiuchumi zinategemea msingi wake mkubwa ni ardhi, ipo Tanganyika. Na ndiyo maana unapokuja hapa utakutana mchele safi unaotoka Tanganyika, yako mabonde mazuri, ni kama ile nchi ya asali na maziwa ama maziwa na asali, kwa sababu inaruhusu ufugaji wa nyuki, inaruhusu ufugaji wa mifugo, ng'ombe wa kisasa na ng'ombe wa kienyeji, ufugaji wa mbuzi, kondoo, kuku, punda, njiwa, wote hao mpaka njiwa pori wanapatikana katika halmashauri ya wilaya ya Tanganyika iliyo kando kando ya Ziwa Tanganyika, mpakani na nchi ya DRC Congo, lakini pia mpakani na wilaya ya Uvinza ambako ndiko tunapakana mkoa wa Kigoma. Tunasema hivyo kwa sababu hauwezi kuizungumza Katavi ukaiondoa Tanganyika, sababu inabeba sehemu kubwa ya mkoa wa Katavi na ni sehemu ya mkoa wa Katavi na ni sehemu ya Tanzania. Linabaki kuwa jina la Tanganyika likibeba pia historia ya nchi yetu. Tunatamani kuona wananchi wanafika kwenye bandari yetu, lakini wanafika kwenye wilaya ya Tanganyika kujifunza mambo mbalimbali. Na kwa manufaa ya wajasiriamali, nimwite Mzee Abdalla hapa, huyu pamoja na wengine karibu wameonja mafanikio ya fursa ambazo serikali imeziweka katika wilaya yetu ya Tanganyika. Tanganyika ni njema, tunawakaribisha wote, apendaye na afike, na hata asiyependa tunamshawishi apende kufika Tanganyika.
Mkuu wa mkoa hapa anatumia fursa ya kuwaita wawekezaji kutoka mikoa mbalimbali, njooni kuwekeza Katavi.
Ukifika Katavi utahudumiwa kwa haraka, utasaidiwa na utalindwa ili uwekezaji wako uweze kuleta manufaa makubwa kwako na kwa serikali kwa ujumla wake, mkoa kwa ujumla na kwa watu wa Katavi kwa ujumla wake. Kwa hiyo karibuni sana Katavi kwa ajili ya kuwekeza kwenye sekta mbalimbali kama nilivyotangulia kuzitaja.
Naam, maonyesho haya yanashirikisha wajasiriamali wadogo wakiwepo wakulima, wafugaji pamoja na sekta mbalimbali. Hapa tunao tu baadhi ya wajasiriamali Wao wanatueleza ni kwa namna gani wameweza kunufaika na uwekezaji au fursa zilizopo mkoa wa Katavi.
Mimi ni mjasiriamali ambaye nimepata fursa nyingi za kuweza kufanikiwa katika biashara zetu hizi za ujasiriamali. Kwa hakika tuna kila sababu ya kumshukuru Rais wetu Mama Samia kwa jinsi gani ametuwezesha kupata fursa nyingi. Kupitia yeye hata halmashauri zetu zimeweza kutusaidia. Tunafanya biashara zenye uhakika kwa sababu tumeweza kupata TBS. Hiyo imetufanya tufanye biashara mpaka nje ya mipaka ya mkoa wa Katavi. Tumeweza kupeleka bidhaa zetu mpaka Sudani ya Kusini mwaka uliopita mwezi wa 12. Kwa hiyo kwa kweli tunamshukuru mama kwa jinsi ambavyo anatuwezesha wajasiriamali kufanya shughuli zetu. Tumepata umeme, tuna usindikaji. Kwa hiyo kupitia ule umeme wa gridi tunaweza kusindika bidhaa zetu bila matatizo yoyote. Barabara tunazo nzuri ambazo zinasababisha tuweze kufikisha biashara zetu kwa wateja kwa wakati mwafaka na kuendeleza kipato katika familia na taifa kwa ujumla.
Nane oye! Katavi oye! Tanganyika oye! Kwa jina naitwa Abdalla Selemani Kakoso, mimi ni mjasiriamali wa kutoka halmashauri ya wilaya Tanganyika. Wilaya Tanganyika ni wilaya ambayo ina kipaji kutoka katika halmashauri ya mkoa wa Katavi. Kwanza kabisa nimshukuru Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kwa mambo aliyofanya makubwa katika halmashauri ya wilaya Tanganyika. Sisi kama wajasiriamali tumenufaika kwa mambo mengi. Barabara zimetengenezwa za kutosha, kwa hiyo mazao yetu ya kilimo sasa hivi yanapitika vizuri bila shida yoyote. Lakini kupitia swala la ufugaji wa nyuki, kupitia mkuu wa mkoa, kati ya vipaumbele alivyovisema katika mkoa wa Katavi ni pamoja na swala la ufugaji nyuki. Tumejengewa kituo kikubwa kwa ajili ya kukusanyia mazao ya nyuki kwa maana ya chama cha ushirika cha Tanganyika Beekeepers. Kwa hiyo ni neema tulioipata ambapo sasa mazao yote ya nyuki yatawekwa katika kile kituo. Lakini wajasiriamali watanufaika kupitia kile kituo, kwani katika halmashauri ya wilaya Tanganyika tunao wafugaji wapatao karibia 3,000. Wote tukikusanya yale mazao ya nyuki tutapata fursa kubwa, lakini na halmashauri itapata fedha kupitia mazao ya ufugaji wa nyuki.
Naam, nilikuletea matangazo haya mimi naitwa Adolf Mbata kwa niaba ya mtayarishaji na mpiga picha Aileen Mwakalinga pamoja na dereva Daudi Ngole sambamba na fundi Rajabu Asmani. Kama mlivyojionea mambo mazuri yaliyotajwa na fursa zilizopo katika mkoa huu wa Katavi. Nikutakie utazamaji mwema wa vipindi vinavyoendelea. Asante na kwaheri.
Njooni hapa, huko afiki.